Hiyo izini ya kuingia chumbani kwangu bila ruksa yangu umeipata wapi? Au wewe ndio ulomtuma Kivumbi aje kuniibia, eh? Sio?
Sina cha kukuibia. Nikuibia nini humu ndani? Kigodoro chenyewe kama ulimi, tena umekiweka chini. Kitanda umeuza kwa jinsi maisha yalivyokupiga. Kilichonileta hapa ni kutaka kujua Mkuta anaishi hapa na yupo hapa.
Sasa nisikilize nikwambie. Kiwe kigodoro, kiwe kisepe, hicho ndicho ninacholalia. Kwani umesikia hiyo dia vichaa mpaka Mkuta awe hapa? Eh? Sasa ole wako, umo ndani kuna kitu kiwe kimepungua. Shoga yangu unalipa.
Una nini humo ndani cha kukuibia binti? Eh? Vijola vyenyewe kama matambala ya deki na kuibia nani?
Unasemaje wewe?
Jamani, mmeshakuwa watu wazima, kwani mnataka kuwapa watu faida jamani? Eh?
Wewe, mimi mtu mzima na najielewa. Na najua kila ulichokuwa unafanya. Kwa hiyo umeamua kumpigia simu huyu mpuzi wako, ukamwita ukaja kulala naye ndani kwangu, eh? Alafu aje kunitukana, sio? Kwa sababu tu jana mimi nimekupiga pigo la fundi Hamza.
Acha mdomo wako binti, tena ukome. Kulala na huyu hiyo ni marudio tu. Halio sijalala naye kisukari kimekupanda. Je, ningelala naye humo ndani ana ukatukuta?
Ningekutomelala naye. Umesikia hilo dangulo la masela kwamba kila mtu anaingia tu analala humo. Sasa anaingia humo ndani. Nikikuta cha kwangu chochote hakipo, utanitambua.
Huna la kunifanya binti. Nipo kwako na natamba na huna cha kunifanya.
Nzelu, ujue hapa kwa watu, kisheria utakuwa unakosea. Wewe fanya uende nyumbani tu.
Wewe usijizime data. Sio aondoke, ondoka naye kahaba wako, sitaki kuwaona.
Wewe naondoka. Ikifika usiku naomba urudi nyumbani.
He? Kwa hiyo mbwembwe zote, kelele zote, kumbe bado unahitaji mapenzi eh? Ah, shoga yangu umeula chuya kwa uvivu wa kuchagua.
Posa, njoo tufanye mazungumzo kwanza.
Wewe tuliza kishipa chako. Sitaki kuongea na wewe chochote.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh, oh.
We baba bure, nikupe hela ndo nini? Ili iweje? Kama kuibiwa nimeibiwa mimi. Wewe anakuhusu nini unajitia kielele kama?
Wewe muda mwingine kama unataka kutoka, wewe toka, hakuna mtu huko. Alafu tabia yako ya udokozi unakimbilia kwangu uiache. Kwa sababu tangu jana nakuona tumerudi hospitali, wewe umeng'ang'ania tu humu ndani. Yaani kama mafuta ya nazi, yaani unataka kulainishwa.
Asante sana kwa kunisaidia. Lakini dalali, mimi sikujua kwamba kile chumba ni cha Posa.
Wewe Kivumbi. Kwa hiyo hiyo ndio asante yako. Eh? Yaani mimi nimekuhifadhi tangu jana, alafu leo nataka kuondoka tu hivi hivi. Au ningekuchoma wewe. Wewe
Dalali, si unajua waleti nimedondosha pale pale. Sina kitu chochote hapa.
Wewe nenda. Ila ili mimi kwangu lipo kama deni. Kwa sababu sasa nikakuacha unaenda hivi hivi. Yaani likipona hilo hapo ogo lako hilo likishaiva ukiliipua, unakuja hapa kulipa hela yangu.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu
Unaenda wapi? Njoo tuzungumze kwanza. Unapoenda unaweza kuleta matatizo mengine huko.
Ninapoenda napajua mwenyewe. Wewe si ulijua utanikomoa ulivyoniletea ugeni? Sasa kwa taarifa yako mimi wala hujanikomoa. Na muda sio mrefu majibu utayapata. Upo? Na tena kodi yako ikiisha hapa unaondoka. Wala una ukazi wa milele. Humu unaama.
Nimehamia juzi tu. Ndio maana nikasema tuzungumze.
He? Usimati huo kuzungumza na mimi utolee wapi? Eh? Au unaupataje? Kazungumze na takataka yako ile.
oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh,
Mbona sijakuona kilingeni kwangu? Au nilichokwambia umeona kitakusaidia?
Bado sijatulia. Nazunguka kwanza kudai madeni yangu, alafu nikikaa sawa nitakuja.
Unaona sasa huo uzito, kwa sababu wewe mwenyewe hujajisafisha. Hakuna biashara inofanywa ikaendelea bila ajali. Lakini zamani ulikuwa mteja wangu mzuri tu, lakini sasa hivi nashangaa hata huo uzito umetokea wapi?
Hakuna bana mabio. We wala usijali. Mi nitakuja tu, ila kwa sasa hivi acha nizunguke zunguke kwanza.
Chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Sawa, usijali. Nitajitahidi leo nifike.
oh. Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.
Mjumbe, mimi naona hiki cheo kinakaribia kukushinda, kwa sababu haiwezekani kila kesi inayokuja kwako wewe unaichukulia kiwepesi tu. Sasa kwenye hili mimi silazii damu.
Bado sijakuelewa Posa. Kuna tatizo gani?
Wamekata wavu wangu, wameniibia madera yangu matatu pamoja na sufuria moja, na aliyeiba kakimbia. Ila tu nimekuta kidhibiti hiki, ushahidi wallet ameacha pamoja na vitambulisho vyake.
Hebu lete tuone. Huyu ni Kivumbi, kijana tuliongozana naye jana. Na wewe hii wale tumepata wapi?
Nilimpiga na kitu kizito kichwani, ila kivyovyote vile yule atakuwa amekuja tu na wenzie, maana nilivyozunguka kwenda kuchukua maji narudi pale sikumkuta.
Unajua huyu kijana wa hapa hapa mtaani. Mimi nitamuita na nitazungumza naye, ila nakuomba ushahidi uniachie.
Sawa, kwenye hilo mimi wala sina shida, ila hakikisha vitu vyangu vyote vinarudi. Ameshindwa aniletee hela.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke,
Kumbuka kesho zamu yako ya usafi. Sio ukajilalishe huko ujue huko kuna mtu wa kukufanyia. Wa kukufanyia usafi ndugu yangu hakuna.
Sawa, haina shida. Mi jioni tu narudi.
Na haya.
maisha yetu yakajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni yetu,
Hii ndio siku nilokuambia uje.
Nimewahi ili tufanye mazungumzo.
Hivyo wewe hujaona sehemu zote za kupanga mpaka ukapange kwa Posa. Haya tufanye ushapanga. Lakini ndo mkae chumba kimoja wewe na mwenye nyumba?
Mzee pale mimi nimepanga na nimelipia kodi ya miezi mitatu. Kuhusu unalifikiria kati ya mimi na Posa, wala tufanye kitu hicho kwa sababu tumeelewana.
Umepanga au ndo mnafanya umalaya wenu? Wewe uliona wapi mwenye nyumba na mpangaji wakakaa chumba kimoja? Mimi sijawahi kuona. Uniondolee upumbavu wako, usiniletee ujinga mimi hapa.
Kwa hiyo kwa nataka mimi nihangaike hangaike kupanga kwa nyumba za watu, si ndo maana yake? Si nilikuja kwako ukakataa kunisikiliza. Kwa hiyo mimi kwa Posa unaanza kununa. Ya nini sasa?
Utajua mwenyewe.
Kama nitajua mwenyewe basi marufuku kanyaga pale.
Alafu ushaanza kuwa jeuri eh? Nakwambiaje wewe huwezi kunipiga marufuku kuja pale. Mimi muda wote nitakojisikia nakuja. Muangalie kwanza pua yake kama mshumaa wa Pasaka. We mbwa nini? Nakuja muda wote ninaojisikia mbwa wewe.
maisha yetu yakajua, yani jua.
Dalali Masudi, habari za saizi?
Ah, namshukuru Mungu alhamdulillah. Ehe mjumbe, mbona hutulii kwako? Yaani wewe kila kukicha ni mguu na njia tu, mguu na njia tu jamani. Ah.
Kuna kijana namuhitaji na imekuwa vizuri sana kukutana na wewe, huweza ukamtambua.
Ni kijana gani huyo? Afu siku hizi mjumbe watu hawatafutani kikoloni. Ungempigia basi hata simu. Eh? Wewe mbona unakula sana 2000 2000? Hebu kuwa mjanja basi mzee. Ah.
Namba zake mimi sina, ila kwa jina anaitwa Kivumbi. Nahitaji kupajua anapoishi.
Kweli huyo kijana mimi ninamfahamu. Ila anapoishi hapo mimi ndo sipajui.
Vipi, kuna kitu chochote alichokifanya kibaya?
Nina mashtaka yake. Alienda kwa Posa na akamuibia.
Du? Kumbe yule kijana ni mwizi eh? Na upole wote yule jamani. Ah! Kweli huu mtaa haufai kulea mtoto wa mtu. Ila nashukuru kwa kunipa hiyo taarifa, ili nikikutana naye nijihadhari, alafu niwe makini.
Haya, sawa basi.
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka.
Kino, wewe ndo ulifika pale nyumbani kwangu na ukamuona Mkuta. Kwa hiyo kilichokufokonyoa mpaka kwenda kumwambia Mzelu ni nini?
Aku. Mimi mbona sijakutana na Mzelu na wala sijaenda kumwambia chochote kile.
Wewe usinifanye mimi taira au usijue mimi chizi, nina akili zangu na najitambua. Pale hakuna mtu yoyote aliyefika Mbeya zaidi ya kwako wewe. Na siku zote wewe ndo una kielele cha kupeleka maneno ya watu. Tena kwa taarifa yako, yule pale kafika na atoki. Na tunaenda kulikunjua godoro upya leo. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishamtoa kwenye malengo yangu, wala nilikuwa simfikirii. Ila kwa ajili yake yeye namrudisha tena kwenye fomati zangu. Na nikimuingiza atoki.
Dada jamani, mimi mbona unanionea tu bure? Hata sinaga tabia ya kuingilia mambo ya watu.
Yaani wewe kama ulikuwa mimi unijui, bora hata ungekubali kuliko unavyokataa, alafu nikaja kupeleleza nikaja kujua kama naona husika. Yaani ili jambo halitoisha. Na kingine kuhusiana na perfume yako, usinifate leo, kesho wala kesho kutwa. Tena ukinisumbua sana sikuripi.
Jamani.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu yako
Ah, Bwana Mkuta, vipi ndugu yangu?
Poa.
Na ndugu yangu, kweli umehama, lakini unashindwa hata kunipa taarifa. Ikiwa mimi baba mwenye nyumba yako, sawa, mbali na kuwa baba mwenye nyumba yako, kumbuka mimi ni rafiki yako lakini.
Mambo yaliingiliana tu, na hata kama ningekwambia kusingekuwa na faida kwangu kwa sababu ninyima hela yangu.
Ah, Mkuta, naona unarudi kule kule ulikotoka. Sawa. Kwa hiyo umehamia wapi sasa hivi?
Nimehamia kati tu hapo na wala sio mbali na maeneo haya.
Sawa, tutawasiliana. Lakini nitakuwa nakuja kwako kutembelea.
Sawa. Nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo nakuja.
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Alafu ndiye mzaa. Vipi?
Ah, mimi nipo aisee, napambania ugali wetu wa kila siku. Ila Kizibo, kuna swali nataka nikuulize. Kwani Posa na mahusiano gani na Mkuta?
Sina uhakika kwenye hilo, ila na mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Inawezekana vipi umpangishe mpangaji Alafu wote muishi chumba hicho hicho kimoja, na tayari kushakuwa na uvumi wa mahusiano kati ya wale wote wawili.
Kumbe Mkuta amepanga pale.
Ndiyo. Vipi? Mbona kama kuna kitu unataka kukijua hivi?
Amna, nilikuwa nauliza tu. Maana mimi Posa ni mteja wangu, kwa hiyo kuna vitu nilikuwa sivielewi.
Vielewe sasa, ila na wewe ukipata nafasi ya kwenda utajionea.
Basi sawa, hamna shida.
Poa. Piga kazi baba.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh.
Sasa ulienda wapi wakati mimi nilikuwa nakutafuta?
Toka lini mpaka leo ikawa mara ya nne tutafutane? Shughuli nyingine huna za kufanya? Na wema huo wewe umeuanza lini? Ikiwa chipsi zako tu pale, roho ilikuwa inataka ikutoke. Sembuse hiyo imani isionekana.
Unatoa maelezo mengi wakati mimi nimekuuliza kawaida tu. Mimi nilihisi umeenda kwanza ile kuanzisha timbwili lako, ndio maana nikana kutafuta.
Hivi kweli wewe mimi niamue kulifanya langu, wewe unaweza kulizuia? Au yule kiongo mwenzio anaweza kulizuia? Mimi mwenzio nikiamua kulitibua nalitibua kweli kweli muda wote, kama kambale yupo kwenye tope lake. Simuogopi mtu. Tena kwa taarifa yako, yule nimemwekea tu bakaa. Nasubiri hiki kipindi cha zoa likipite hiki, alafu na mimi nifanye jambo langu.
Basi sawa, ngoja mimi niende gereji hapo. Kuna issue naenda kuifanya mara moja. Si unajua na safari mimi ya kwenda Kasumbalesa, Kongo.
Hiyo utajua wewe. Ila sasa sikiliza. Hapa unaponiona mimi naenda zangu gengeni kutafuta masuala ya chakula. Na kama unavyojua changa ule. Usipochanga ndugu yangu hauli. Sio mimi nakula pale wewe unanitolea mijicho yako tutagombana.
Mimi sina hela, wewe katoe dongo lako tu.
Ah, sawa.
Naomba bwana unisaidie hata 15,000. Kuna jambo langu halijakaa sawa.
Hizi tarehe ni mbaya na mshahara bado sijachukua, na isitoshe kwenye ubanda siku hizi mama Kase hela hana. Kwa hiyo nivumilie mahusiano yangu mimi na wewe, sitaki mtu yeyote ajue.
Sawa, nimekuelewa, ila zingatia nilokuomba, maana ni muhimu.
Jali.
Yule si afande Pila yule?
Mengine yakupite. Huwezi jua tuna mipango gani mimi na wewe.
Sijauliza kwa ubaya, maanake sijazoea kabisa kumuona katika mavazi yale. Alafu hii ruti ya mwisho bwana. Mimi nishamaliza madumu 12, twende ukanipe hela yangu.
Haya, twende.
Oh, oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke,
Umeniweka muda wote hapa.
Pale mimi kuna mambo nilikuwa naika sawa, kwa hiyo kuondoka haraka haraka pale si rahisi.
Mimi nilikuwa nina safari zangu. Ila fanya mpango urudi kwa dada mzee. Ili tufanye mambo yetu kwa urahisi.
Tifa, wewe si unamjua Nzeru, mwepesi sana kugundua jambo. Kwa hiyo pale kutoka haraka haraka si rahisi, na akigundua patakuwa hapatoshi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hutorudi tena pale?
Kurudi nitarudi, lakini kuna mipango naika sawa. Hata mimi nimemisi makundu yako Tifa.
Mkuta. Yaani mpaka umri huo bado unawagandamiza watoto wa watu viwambazani.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Ulichotakiwa kukifanya ni wewe kurudi nyumbani kabla ya mimi kuliona hili.
Lakini mjomba, Funyenge ni mume wangu wa ndoa. Nisingeweza kuchukua maamuzi ya haraka kiasi hicho.
Mbona unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo mimi sivijui?
Kwani yule mwanaume anakulisha nini wewe?
Mtoto akiweka haja kwenye kiganja huwa hakikatwi, kinasafishwa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila pia ukae chini na Funyenge alafu mueleze hayo unanieleza mimi.
Unaweza kuniambia tu mjomba,